Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kuna zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na CECY aliyekuwa mke wa Lukamba. CECY bana, naona na alikuwa anataka kusafiri, maskini wa Mungu, dada watu ameachwa na ndege, na anakwambia ni maumivu makali sana. Lakini tukiachana na hiyo kitu bana, CECY ameweza kuposti hapa video kwenye page yake ya Instagram. Kikweli huyu dada ana pesa. Yani ukisikia Irene Uwoya anavyokula bata, Irene Uwoya mara yuko Mwanza, mara yuko wapi, na siku ya jana alikuwa anamwambia kwamba sasa Irene Uwoya, wewe kama kweli una pesa na unajijua unaweza kutembea na machawa kina Aristote, kwa sababu ambapo huwa anaenda mwanadada Irene Uwoya unajikuta anaenda na watu wengi kama wanne, watano, sita hivi, afu gharama zote zinakuwa ni juu yake. Kwa hiyo wanamwambia kwamba naona Tanzania umeshapazoea sana, Tanzania umeshapazoea sana. Utasikia yupo Dodoma, yupo Arusha, yupo Kilimanjaro, yuko sijui Zanzibar, yuko Mwanza. Sasa unamwambia kwamba kama vipi, kama wewe unaweza kula bata kweli, funga safari uende hata Dubai na hao machawa zako, tuone kama kweli wewe una pesa, kwa sababu unakuwa unaonea miji midogo midogo kama Mwanza, Arusha, ndo unajikuta una pesa. Kama unaweza kweli kufunga safari na machawa wako ukaenda kula bata Dubai, basi hapo kuanzia leo tutakukubali kwamba wewe una pesa mingi kweli kweli. Sasa dada yetu CECY aliyekuwa mpenzi wa Lukamba, yeye pia ameweza kuonyesha matumizi yake. Yaani yeye akiwa peke yake within 4 days, ndani ya siku 4 ametumia pesa nyingi sana, hadi yeye mwenyewe anajishangaa. Anakula bata kiasi kwamba mpaka anasema kwamba da, ni mimi kweli nimetumia pesa yote hii. Ana pesa udada, anaingiza pesa nyingi na anakula maisha kama anakufa kesho. Mtoto anaenjoy kikweli. Lukamba akiona hivi, naamini kabisa lazima kuna kitu ambacho kinakuja, anatamani, anasema kwamba da, ila poa, ina shida, acha tu nivumilie kwa sababu niliyataka mwenyewe. Dada watu ana pesa, dada watu wanaenjoy maisha, pesa ipo. Tutakuwekea video ziweze kuziona akiwa anakula bata, lakini pia kuna video ambazo anaonyesha dada watu maskini wa Mungu ameachwa na ndege, analia kabisa, anasema kama da, ameachwa na ndege, na labda alikuwa anakuja Tanzania, alikuwa anataka kuja nyumbani kwao, lakini sasa ndio hivyo, ndege ikawa imemwacha. Tuangalie kwanza hizo video ambazo kaweza kupost kwenye page yake ya Instagram, post story, hapo tuone pia aliandika nini baada ya kupost hizo video. Kama tuko kupost kuangalia, CECY akaja akasema kwamba ametumia zaidi ya milioni 35 ndani ya siku 4, si kwa labda kwa kununua vitu vya maana, matumizi tu ya bata, kula tu, yani zaidi ya milioni 35 kwa siku 4. Huyo ndo CECY jamani, CECY aliyekuwa mke wa Lukamba, aliyekuwa mke wa Lukamba anakwambia ametumia zaidi ya milioni 35 jamani, ndani ya siku 4. Manake tukifanya ya mgawanyo hapo kwa siku alikuwa anatumia ni kama vile milioni 7 hivi na point, milioni 7 hivi, milioni 8, milioni 8 exact ya milioni 8 kwa siku alikuwa anatumia milioni 8 kila siku, akikaa mezani milioni 8, kesho milioni 8. Wakati mwingine hizo hela jamani kuzipata tu kwanza kibongobongo milioni 8, milioni 8, ni hatari. Manake mtu ambaye anaweza kuspendi milioni 8 kwa siku, ujue kwenye akaunti yake ana pesa nyingi sana. 4 days milioni 35, manake ukiangalia kwenye akaunti yake haipungui milioni 100, milioni 200 hivyo. Kwa hiyo sisi tunaweza kumchukulia poa, lakini kumbe dada watu ana pesa nyingi sana. Huwezi kutumia milioni 35 alafu kaishiwa, lazima atakuwa na pesa nyingi nyingi mno. Lakini pia akaja akaposti na kusema kwamba kuna maumivu, alafu kuna maumivu ya kuchelewa ndege, halafu hiyo ni business jamani. Amechelewa ndege na ndege imeshaondoka. Anasema kwamba bad days ever, ni siku mbaya sana kwangu. Akiwa ameachwa na ndege, akiwa na mabegi yake ya port, na akawa anaandika andika hapa kwamba I also declare that I have no naona hapa anaandika maelezo kwa nini ameachwa na ndege, vitu kama hivyo. Umeona, huyo ndo CECY wa Lukamba. CECY wa Lukamba huyo akaja mwambia kwamba so beautiful jamani.
Anasema kwamba awe, anasema kwamba vitu navyopendaga, kwamba unajua kuna watu ambao wanapenda warembo kama hawa, lakini kuna watu ambao wengi pia hawapendi mwanamke mwembamba kama CECY. Wanataka mwanamke ambaye ni mnene, mwenye mwili mkubwa hivyo, yani unajua zile mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni fire, mambo ni moto. Unasema kwamba CECY wangu mwenyewe nakupenda sana, yani wewe ni Unasema kwamba mrudie kaka wa taifa jamani, tunakuomba urudiane na Lukamba, lakini ni kitu ambacho kwa kweli sidhani kama CECY anaweza kukifanya hicho kitu. Unasema kwamba it's true, you are single. Hivi ni kweli uko single? Quick question, aren't you ready to mingle? Anasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja na haja zenu zijulikane na Mungu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote. Wanasema kwamba baby doll nakupenda sana. Sasa kwamba umedamshi, asikwambie mtu mpenzi, unazidi mapenzi na kuondesha, lakini siku hizi umenenepa kwelikweli, umekuwa mzuri sana, nakupenda, nakupenda mno. Wanasema kwamba mashallah you are so beautiful. Wanasema kwamba CECY upo single alafu ni mzuri, umependeza sana, alafu na pesa upo nayo. Kwamba ni mzuri alafu yuko single alafu na pesa yupo nayo. Wanasema kwamba uongo huo ni uongo, huo ni uongo. Mbona kama umekaa mkao wa kula kumtega watu, yote yote kwa yote na kuelewaga sana wewe dada. Mungu akuweke. Wasema beautiful, beautiful, beautiful ever. Wasema kwamba since when you were single, unazidi kuwa mzuri, unazidi kuwa wa moto kweli kweli, yani unazidi kupendeza. Toka umekuwa single umezidi kuwa mzuri sana, unazidi kunenepa sana na kupenda sana kwa kweli. We mwanamke nakupenda mno na Mungu amekuweka kwa ajili yangu. Unasema kwamba credit kwako mwanamke mrembo wa kuvutia, CECY kama Cecilia na kupenda mno. Mungu amekuweka, Mungu amekuumba, na sasa upo. Sasa jamani, kasesi ni kazuri haka nakapenda kwelikweli, nakapenda sana bwana. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini sisi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kerry na kazi yangu mimi kukusogeza update zote ambazo kila siku tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa info nyingi zaidi. Ciao.